Sio kawaida kwa mzazi mwenza ambaye ameshaolewa akawa na nafasi pia ya kukutana na mzazi mwenzake. Nimesema hivyo sio kawaida kwa sababu kibongobongo hatuna tamaduni kama hizo, lakini huwa inatokea na imetokea pia kwa msanii Mbosso kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ambaye ameweza kukutana na mzazi mwenzake wa mmoja kati ya watoto wake wawili wa kwanza, na alitufahamisha mwenyewe kwamba wazazi wake wenza hao wawili walikwisha olewa na ni watu wa kutoka plus 254, nazungumzia Kenya. So imekuwa kama gumzo hivi Mbosso kuonekana na Mama Ijaz na ni mzazi mwenzake ambaye tayari pia alishakuwa kwenye ndoa pia. So kuna nini kinaendelea? Amemletea mtoto au kuna kitu anazungumza na Mbosso? Ya yapi ambayo anazungumza ni wao ambao wanafahamu, lakini mimi nimezinasa hizi video clip chache kutoka kwa Mbosso akiwa na mzazi mwenza wake huyo hapo, na wako studio pia. Bado sijafahamu ni studio ya Diamond Platnumz pale nyumbani kwake au ni studio tu mtaani, na kuna nini hasa anataka kukifanya? Anataka kurekodi ngoma aweke pia sauti za mzazi mwenzake huyo hapo au? Haya ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi mara baada ya Mbosso kuonekana na bidada huyo hapo. Tajaribu kumtafuta pia kufahamu kwa nini imekuwa hivi na kwa nini wakati huu pia. Endelea kutufuatilia kama chanzo chako namba moja cha habari, lakini nimehakikisha kwamba hizi video clip za Mbosso na kuwekea hapa ili uweze kushuhudia mwenyewe ambacho kimetokea huko mafichoni ambapo yuko Mbosso na mzazi mwenzake. Shukrani za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, uendelee kuhabarika na kuenjoy matukio tofauti tofauti. Shuhudia video clip hii hapa, lakini niachie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi.
Ndio, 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 ustaz, ustaz, ustaz. Ndio, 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 ustaz.